Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuutazama msimamo huu wa ligi kusoka Tanzania bara kwa sababu tayari vilabu vimeweza kucheza mizunguko sita huku baadhi ya vilabu vikicheza mizunguko mitano. Kwa hiyo tunakwenda kuutazama msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo unayevutiwa na ligi kusoka Tanzania bara kwa jinsi ambavyo timu zinacheza, bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment uka comment, katuambie kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itaibuka kuwa bingwa wa msimu huu, yani mwaka 2023 2024. Na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara unasoma kama ifuatavyo. Klabu inayoburuza mkia, yani klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wakiwa wamecheza mechi sita wana alama 2. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo sita wakiwa na alama 3, wanakamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo tunashuhudia Namungo wamecheza mechi sita wana alama 3. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi sita wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Na klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita tunafahamu imecheza mechi sita wana alama 5, wapo katika nafasi ya 12. Na klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi sita wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Nafasi ya 10 inakamatwa na Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi sita wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 inakamatwa na Maafande JKT Tanzania, ambapo JKT wamecheza mechi sita wana alama 8, wapo katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi sita wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8. Na nafasi ya 7 inakamatwa na Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi sita wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 inakamatwa na Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 5 wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Lakini nafasi ya 5 inakamatwa na Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi sita wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 inakamatwa na KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi sita wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea Chamanzi jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi sita wakishinda mechi 4 wakisare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Azam amefunga magoli 12 huku yeye akiruhusu mabao 5, ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza michezo mitano wameshinda mechi zote wakifunga magoli 14 huku wao wakiruhusu magoli 4. Klabu ya soka ya Simba goal difference ni mabao 10, wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba ndio klabu ambayo haijapoteza mchezo wote mpaka sasa tunavyoongea. Lakini klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Young Africa, ama bingwa mtetezi wa kombe hili Yanga Sports Club, ambaye Yanga amecheza mechi sita, ameshinda mechi 5, Akipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 18 huku yeye akiruhusu mabao 4, na Yanga Sports Club ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile wakiwa na goal difference ya magoli 14, na Yanga Sports Club wapo kileleni wakiwa na alama 15 sawa sawa na Simba Sports Club, lakini Simba yeye bado ana mechi moja mkononi dhidi ya Mashujaa. Na tunashuhudia kwa upande mwingine ligi inanoga na inavutia kweli kweli. Nenda eneo la comment ka comment kwa msimamo huu wa ligi kusoka Tanzania bara. Je, ni klabu gani ambayo unaiona ikimaliza bingwa wa msimu huu? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.